Magonjwa, utaangamiza umasikini, utaangamiza vifo vya mapema, utaangamiza kazi zote za waganga. Ule muujiza wa Musa, na waganga wakatoa yake kama ya Musa. Lakini hapa Biblia inasema kwamba roho msaidizi, zile nyoka zote za waganga zikaingia kwa nyoka ya Musa. Na akaambiwa okay bwana, sasa Mungu anahitaji kitu katika mkono wako. Haleluya. Wachana kubabaika. Kwa sindafunga TV iko kunda pesa. Mpaka wengine wanauliza, hello, ndugu nechi club. Biblia inasema kwamba fedha na dhahabu ni za nani? Ni za Mungu. Yesu akaja akachallenge kanisa, akasema tafuteni ufalme wa Mungu kwanza. Haya mengine sasa utakapopenda Yesu, utakapopenda Mungu, bila hapo tumesoma nasema kwamba baraka za Mungu zitakukali. Haleluya. Tunarudi pale kwa wale watoto wawili waliokuwa na baba yao, mwingine akaomba pesa zake aende kusherekea. Haleluya. Na Biblia inasema hata wakati alienda huko akaingia kwa nchi ambayo ya wale wenye nchi, paka ukasha makombo kanguve. Unanipata? Lakini katika moyo wa baba yake, hata jana wewe ndiye bado baba yake alikuwa anampenda. Unanipata? Ishi tukuburie. Alikuwa wa kwanza kupewa nguo nzuri na sherehe kubwa na pete. Halo? Haijalishi ulienda kakutana na wale watu wa ile nchi, kukajiswa mpaka kanekwa mgondwa. Eh? Kajiswa mpaka kajiswa marondo kalala kanyao. Eh? Lakini kurudi katika nyumba ya Mungu, iwawe mtu alikuwa wa kwanza mbele, maana ndugu yake alisikia tutu tutu tu, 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 aliyekufa amefufuka, tu, aliyepotea amepatikana. Mrunocha lelo hapo mbele mwana nikisha bonyeka, maana alikuwa ameenda nje. Hey, nachusha mwanyola kati wapatikana. Na ishango mbani cheni hapo. Na senata nabona ndio mtu shapeti. Na nekwa nguo ramana kweli. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu anahitaji mtu ambaye aliyepotea umanye wala ngai. Hasa shida ya mwanadamu saa hii, wale wako ndani ya kanisa hawataki kutafuta Mungu, wanatafuta vyeo. Hata ukipata cheo kanisani itakusaidia nini? Na kama baraka za Mungu hazikukalii juu. Unanielewa? Nebone mndumu olola cheo na kazero aole kama mndumu neke cheo bana ndokunda cheo. Na cheo lega. Wakati wakuwa mshirika wako kishinga sabuni iwade. Lakini ndabu neko chochi ya oma ku. Wala sio sawa. Maana hajajishikanisha na Mungu, hajajishikanisha na kanisa la Kristo, hajalishikanisha na nguvu ya Mungu. Kazi yake ni kudedaga hai. Mimi hata sijui nikichabonyeka. Nabona roho Mungu ndio bonyere kazi. Kwako mkuse byebonya. Haleluya. Sasa usilalamike, wewe ndio mwenye shida. Haleluya. Tunakurudisha mpaka nyuma kabisa. Wakati Hana alipokuwa anapigwa vita na Penina. Haleluya. Ukitaka kujua hapo kuna huyu Hana alikuwa na shida. Shida yake ilikuwa ni eh? Shida yake ilikuwa hakujua kama Mungu anaweza akafanya muujiza. Bwana asifiwe sana. Na bwanake akampenda sana, hata sadaka ule akakufunyirwa double. Ngeda ni 1000 hivi, wafunye 4,000. Na uwa leo kama buda hiyo kata sadaka cheni ya kindo efungwa kindo anga wabe funyirwa ndingi. Nini mwoni kundozei. Lakini hakujua yule Mungu anayetenda kazi katika yale madhabahu alikuwa anakaa. Siku ile aliamua kwamba kumbe niko na tasa, kumbe bado niko tasa. Hakujua kama ako tasa. Alikuwa na bwana. Hakujua. Wakati mtu atajua ile shida ako nayo, ndio atamtafuta Mungu. Siku ile utajua madhabahu ndio inakutesa, utamtafuta Mungu. Hata na dime kulola Mungu. Haleluya. Siku ile nilijua madhabahu ndio mateso ya maisha yangu. Sikupenda kulala usingizi. Na sikupenda kupoteza wakati mbele za Mungu. Wakati niligundua. Na ndiposa unaonaga kama sijakufundisha mpaka ukaelewa, hata madhabahu siwezi nikaivunja. Nitaivunja ya nini? Maana nitaivunja kwenda kuneko nyama sina ibikuka imwereka. Unapata? Mpaka uelewe haya madhabahu. Wele maagano hili wekwa nini? Sisi tulikuwa na hesabu ng'ombe hapa. Kutoka nimezaliwa mpaka sasa. Zaidi ya miaka 70 na ni ng'ombe ngapi kwa kila mwaka? 3. Ni ng'ombe tulihesabu ikafika ngapi? 210. Alafu kwa kila mwezi mbuzi, mwaka mmoja iko una mbuzi ngapi? 12. 12 mara 70. 8,000. Hizo ni mbuzi bwaki za kuweka maagano nguvu. Alafu wewe unaenda kanisani, unaenda unalala. Unangojea kuombewa. Bwana asifiwe sana. Sasa mpaka kufundishwa la Yesu akaja akasema nini? Utakapoifahamu kweli kweli inafanya nini? Inakuweka huru. Hivyo neno la Mungu linapofunguliwa, linapohubiriwa ndio linakufungua. Ulielewe na uliamini ni lako limekuja. Haleluya.
Amen.
Wacha kukaa na ile tabia. Ai mangu ila injili deka mangu mwana wa deka no mwana afungulwa. Okucha fungulwa li. Unanipata? Kama mwingine alikuwa anakuja, ile nimeshasea. Takuta mwana kama ngo deka. Nimerudi. Deka isha kabisa. Oh, deka isha ke. Oh, acha chama. Cha atakuwa atamuko kunishi. Ndishi wadi hata kidogo kidogo. Sida bali baraka. Baraka haikujui. Baraka haikujui. Baraka itakujua kama umejiunganisha na Mungu. Kabona kunesha kutarume ndivona kwa kusisina. Kabona kusemezi sina nikukotebele dada ni baba. Sina kwa bajiunganisha kabisa. Na kama madhabahu. Aka madhabahu ningebandisha abantu. Lakini wakusekenzikana hii. Mbona sio sana? Nigelesha abantu. Ndibona borumushu kwa hela. Manye yes, Bwana yuko kazini. Nadia shukuru. Lakini kwacha kwa jiunganisha biko kabaraka, sasa niko kwa basi ni kuoma. Dada. Hata kama nikukuombea tunakuombea, taniko kwa basi ni kunengena no kuishi. Paka tuulize. Kwa chebada. Bwana asifiwe sana. Kwa redo amano kumungu. Unanipata? Na wakati ulikuja hapa uliamua, maana isinde amua.
Haleluya. Maana wale watu walipokuwa kwa miaka mingi hawana Mungu, mwisho wake walisema wamtafute Mungu. Na walipompata Mungu wakafanya maagano na Mungu. Na kwa sababu kafunya kwamba wao si uchalegana na Mulungu bwana ubao. Kwa hivyo sio kitu rahisi kufuata Mungu. Lazima kukubaliana na Mulungu. Bwana asifiwe sana. Wakati Sodoma na Gomora ilipokuwa inachomeka, kulikuwa kumetolewa announcement saa hiyo hiyo. Mtu wose uchazikana na nyumweba uwe kisawa. Na ikakuwa hivyo. Na hilo neno la Mungu. Sasa bantu bengi baindiye mpaka bukanda bukabuye bisago. Atondo kudomu kaba kila hata kumkabe na upako hakuna, wakauomie ku wakaufusikie pu, maana kisago ndi kazi yake ni kushoka kwa misago. Ama chikakoma sana chipate bukanda kufumege u. Chika station ya bukanda. Sasa ni wewe mwenyewe. Kisago usebuye kisago. Tuendelee mbele na Bwana atubariki.